Chama, isipokuwa nazungumzia baadhi ya mambo. Sitozungumza yote, isipokuwa nitazungumza kwa kugusa ili nisiathiri chama, kwa sababu mimi sio muumini wa kushambulia, sio muumini wa kukiumiza chama. Hata nilipokuwa Kafu, nilipotoka Kafu, sijawahi kusimama pahala popote nikaizungumza vibaya Kafu. Haijawahi kutokea katika maisha yangu. Na hata leo ninapoizungumza Chadema sikusudii kuizungumza kwa maana ya kuiumiza. Nazungumza kwa maana ya kutoa ushauri kama Mtanzania, kutoa ushauri kama raia niliyokuwa huru katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kiongozi yule akaja akaniambia, Shehe, usiwe na wasiwasi, uchaguzi tutashiriki, kwa sababu hata huko nyuma ilikuwa tunachelewa, tukishachelewa tunazungumza na msajili, msajili anatupa nafasi, tunasaini zile fomu, uchaguzi unakuwa tunaendelea kushiriki. Kwa hiyo sio jambo kubwa ila kisheria. Lakini wenzetu wakaitumia loophole hii kukaza. Hivi tunavyozungumza, kwa harakati tulizokuwa nazo na kwa ubabe tuliokuwa nao, inafikia pahala kwamba ile busara ya diplomasia haipo tena. Msajili kaja akatuambia katika swala zima la akidi, ilikuwa ni swala la kuja kuwaita tu wale vijana, bwana, hapa imekaaje, tungeamaliza ndani. Lakini ile issue ya kutaka kuonyeshana ubabe ikafikia pahala limekwenda, na kama unavyojua msajili yuko against na sisi, isipotumika busara, akiona kuna loophole lazima aitumie. Ametubana, ruzuku imekuja imezuiwa, viongozi wetu wamekuja wameambiwa hawatambuliki, na imekuja wakawekwa manaibu makatibu, manaibu si makatibu gani. Pamoja na hivyo, hili liko sirini, halijazungumzwa, lakini pia msajili ameandika barua ya kuwaambia hawa ambao wamekuja kukaimishwa pia hawaruhusiwi, katiba hairuhusu. Kwa hiyo leo chama hakipokei ruzuku, na hata hawa ambao wamekaimishwa pia hawakubaliki. Ego, kiburi. Jamani, katika siasa hatulipani, hususan vyama hivi vya upinzani. Hii ni hiari ya mtu kujitolea. Leo watu wanapofanya siasa, kuna watu wamepoteza mali zao kupitia chama hiki chetu. Kuna watu wamepoteza uhai kupitia katika chama hiki. Kuna watu wamefilisiwa kupitia katika chama hiki. Sasa kuna baadhi ya vitu unahitaji kuweza kuwamasaji watu ili muweze kwenda pamoja, ili muweze kufanikiwa katika kile ambacho mnachokihitaji. Si kwamba CCM hawagombani, wanagombana, lakini wana nafasi ya kuitana na kuweza kukaa pamoja. Lakini leo hivi tunavyozungumza, nidhamu katika chama chetu kwa asilimia kubwa, tukubaliane ndani ya kutokukubaliana. Kwa wale ambao wako katika groups za chama watakuwa wanajua kipi ambacho kinachoendelea katika mazungumzo baina ya mwanachama na mwanachama wa chama kimoja. Katika vitu vilivyonisikitisha sana ambavyo sintokuja kukaa nisahau, leo kuna watu wamepotea, kuna watu hawajulikani walipo, kina Mdude hawajulikani walipo, kina Soka hawajulikani walipo. Taarifa inakuja katika group kwamba fulani kachukuliwa, Kaswahili kachukuliwa. Watu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndani ya group, mtu anaandika huyo sawa sawa, alikuwa na mdomo sana. Yaani mtu anafurahia kuondoka kwa mwanachama mwenzake, kupotea, hajulikani alipo, kapigwa, kauliwa au kafanyaje, haijulikani, lakini mtu anashangilia kwa sababu wametofautiana mitazamo katika siasa. Haya sio mapenzi ambayo mimi niliingia katika Chadema nikayakuta. Nilikuta Chadema family, mtu akifiwa watu wanakwenda pamoja. Nimeona juzi kuna mwenyekiti mmoja amefiwa na mama yake mzazi. Mchango aliochangiwa akachangiwa na watu ambao anaaminiana nao katika imani moja ya kiitikadi. Mwingine akaja akafiwa na baba yake, walomchangia ni wale watu ambao wanaaminiana naye katika imani hiyo tu, kwamba huyu anaamini katika kuendelea katika uchaguzi, huyu haamini katika uchaguzi. Ni katika chama kimoja. Haya ndio nimekutana nayo katika wakati huu tuliokuwa nao. Sasa kuna vitu kimsingi tunahitaji kuweza kuvitafakari. Kuna vitu kimsingi tunahitaji kuweza kukaa na kuvitafakari. Kusema ukweli ni kwamba yale mapenzi ambayo tulikuwa tumeyakuta ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambayo mimi niliyakuta na yakanishawishi na nikaona kwamba ni sehemu salama ya kuweza kufanya siasa, hayapo tena katika wakati huu tuliokuwa nao. Sasa nini ninachosema? Dhamira yangu niliyokuwa nayo katika nafsi yangu mimi kama Ali ni kuacha siasa.
Ni kuacha siasa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwatangazia watu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja ndugu jamaa na marafiki. Mimi kama Ali natangaza rasmi kusitisha kufanya siasa, kuwa mwanachama wa chama chochote. Hivyo kwa kuyasema haya, maana yake ni kwamba najivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia kwa kujivua wanachama maana yake napoteza sifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo. Na ninawaambia najivua kwa maana ya kwamba sintojihusisha na siasa ya chama, napumzika. Sintokuwa mwanachama wa chama chochote, napumzika. Hili liwekwe wazi, asije mtu akaja akafikiria sijui anatoka hapa anakwenda wapi. Napumzika kwa sababu nilichogundua katika maisha ya kawaida, siasa haina shukurani. Siasa haina shukurani. Fanya utakavyofanya, lakini inaweza ikatokea pahala ukaja ukatukanwa bila ya sababu, hali ya kuwa watu hawazingatii kipi ulichokifanya back. Na haya tumeyaona katika muda mfupi sana wa miezi 6, kwamba yupo mtu aliongoza chama takriban miaka 20, lakini leo ukija ukiona mtu ana tweet neno la Mungu baada ya kushindwa katika uchaguzi, yale maneno aliyokuja kushindiliwa mpaka unajiuliza hawa watu wameandika maneno haya wana kisasi naye, kawachukulia dada zao au inakuwaje? Lakini ni mashambulizi mpaka unajiuliza hili limetokea wapi? Ni kuonyesha kwamba siasa haina shukrani. Yesu kwa mujibu wa imani ya Kikristo alipokuwa msalabani pale, alipokuwa anateswa, alisema ikiwa watu wameweza kufanyia hivi mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Sasa ikiwa kaweza kushambuliwa mtu aliyekaa katika chama miaka 20 akaweza kupumzika na bado akashambuliwa na anaendelea kushambuliwa, mimi mvimba macho wa Vingunguti mwenye miaka 2 sijui miaka 3 chama hiki kitakachonikuta kitu gani? Kwa hiyo kwa hiari yangu na kwa akili zangu timilifu nasema kwamba napumzika siasa, nitarudi katika majukumu yangu ya kutafuta ada zangu za watoto wangu na kusimamia katika biashara zangu. Lakini ninachoahidi ni kwamba sintaandika kitabu cha kuizungumza vibaya Chadema, sintaandika kitabu cha nyuma ya pazia, mbele ya pazia, wala katikati ya uvungu. Nitakachofanya ni kutulia na kuendelea na harakati zangu. Lakini pia itoshe kusema kwamba pamoja na kuacha kwangu au kusitisha siasa, bado nina nafasi kama Mtanzania kuweza pale ambapo panahitaji kuweza kukosoa, nitakuwa na haki hiyo ya kufanya hivyo, kwamba patakapokuwa pamekwenda wrong, nafasi ya kuweza kukosoa nitakuwa nayo nikiwa kama Mtanzania niliyekuwa huru ambaye si mwanasiasa pase. Nitarudi katika kazi yangu ya dini. Nichukue nafasi hii kuwashukuru baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine tumeweza kushirikiana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upekee kabisa. Napenda kumshukuru ndugu yangu, rafiki yangu Mheshimiwa Gervas Lyenda. Lyenda ni miongoni katika watu ambao walikuwa wanani comfort kipindi ambacho najiunga Chadema. Mishale na mikuki ilikuwa ni mingi sana, hususan kutoka kwa mashehe wa Kiislamu, kwamba kwa nini unajiunga katika chama hicho. Ilikuwa inafikia pahala tunatishwa, inafikia pahala magari yanapita nyumbani, ili mradi kuweza kutuconvince kutoka katika chama hiki. Lakini sehemu pekee ambayo nilikuwa natoka usiku na kwenda kuzungumza na kwenda kujificha ilikuwa ni kwa Mheshimiwa Gervas Lyenda. Nashukuru sana, pamoja kwamba naacha siasa na kupumzika siasa, bado kuna nafasi kubwa zaidi ya kuendelea na ujamaa wetu. Mwingine ni Mama Susan Limo. Mwenyezi Mungu ambariki sana mama huyu, amejitolea sana katika chama na alikuwa kama mama mlezi na alikuwa tayari kuweza kushirikiana na mimi bega kwa bega katika masuala mazima ya kisiasa. Mwingine ni mwenyekiti wangu Mheshimiwa Boniface Jacob. Nashukuru sana, tumeweza kufanya siasa katika kipindi tulipokuwa pamoja, yeye akiwa kama mwenyekiti wangu katika miezi kadhaa, tumeweza kushirikiana vizuri, na pale kwenye mapungufu kama binadamu basi tuweze kusameheana. Pale nilipokuwa nimekosea basi tuweze kusameheana. Mimi binafsi yangu hakuna kosa ambalo wanachadema wamelifanyia kwangu kama wanachadema, isipokuwa ni kwamba naondoka nikiwa proudly kwamba nimetoka nikiwa nothing na naondoka nikiwa something, kwa maana ya kwamba nimekuja nikiwa Chadema sijulikani, lakini naondoka nikiwa ninajulikana. Lakini kwa mazingira yaliyokuwepo yananilazimisha kuweza ku step down Na kutokufanya siasa kwa wakati wa sasa. Sijui huko mbele nini kitakachotokea, lakini lengo langu na makusudio, kama ningeweza, kwa sababu siasa ni kama vile ulevi fulani, kama ningeweza katika nafsi yangu, maana yake ni kwamba nisitishe kufanya siasa kabisa katika maisha yangu, kwa maana nisiwe katika chama chochote. Lakini